إنما الأعمال بالنيات.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika amefaulu hapa duniani na kesho akhera yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo uliosalimika ni moyo wa aina gani? Alqalbu salim. Moyo uliosalimika ni moyo upi? Maudhui hizi huwa tunazikariri sana ili angalau ziweze kubaki katika nyoyo za watu, angalau zitoe tahadhari ndogo katika nyoyo za watu, wajiepushe na baadhi ya mambo ambayo hawafai kuwa nayo, ili mwanadamu akitoka hapa duniani akielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake uwe ni moyo msafi uliosalimika. Maana yake kuna moyo mwingine ni maridhi, moyo ambao ni mgonjwa, una ugonjwa moyo huo. Kwa hiyo leo hatutazungumzia ule ambao ni mgonjwa, tutauzungumzia moyo ambao umesalimika. Wanazuoni wanasema inna salamat min aisar ahadith wa asalaha. Anasema neno hili salama, kusalimika, watu wanazungumza sana na jepesi sana kuyazungumza neno kusalimika. Kwenye mdomo wa mtu anaweza kuzungumza akaona wepesi kabisa kuzungumza neno hili, inda alkalam, wakati wa maneno, bwana amesalimika, jambo hili ni zuri, limesalimika. Lakini fil waqti dhatihi min ashaddi al-umuri wa as'abaha, lakini wakati huo neno hili salama, neno gumu sana, ni neno gumu sana ambalo wakati wa kulifanyia kazi, inda tatbiq, kulifuatilia neno hili na kulifanyia kazi ni gumu sana. Kitu salama kulitamka jepesi mno, lakini kulifanyia kazi salama ni nini? Ni gumu sana. Neno hili ni zito mno katika kulifanyia kazi, lakini ni jepesi kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia neno hili kuwa jepesi kwake. Allah aliyemfanyia wepesi, ndio neno hili linakuwa jepesi kwake yeye, kitu maana ya kitu salama. Kila mmoja katika sisi anafahamu kwamba anna najata al-abd, mtu kuokolewa na adhabu siku ya Kiyama, murtabitatun bisalamati alqalbi, kuna mafungamano makubwa sana ya mtu kuwa na moyo uliosalimika. Mwanadamu kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, yaum alqiyama, murtabitan bisalamati alqalbi, kuna mafungamano makubwa sana kati yake yeye na kule kuwa moyo wake uko salama, ndio ataweza yeye kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo basi, fi hadha zaman, zama zetu hizi ambazo tunazo, kad kathura baina nas ashahna, Kati ya watu sasa hivi kumejaa mambo mabaya, chuki, kumejaa mambo ya ovyo. Fasarat al-ahqat, imefikia hikdi ambazo watu wanazo, chuki ambazo watu wanazo kati yao wenyewe kwa wenyewe. Fil qulubi kathira, katika nyoyo za watu zimekuwa ni nyingi mno, watu kuwa na chuki. Anaweza mtu akuchukia bila hata sababu, anaweza mtu akatunga maneno bila hata ya dalili wala ushahidi, ili mradi tu katika jamii wewe uchukiwe, ili mradi tu katika yule ambaye wewe una mafungamano naye wewe utengane naye. Tayari ule usalama wa moyo hapa unaama. Zama hizi zimekuwa ni zama za hovyo, watu kutopendana. Zama hizi imefikia ni zama za tabu sana, watu kutungiana majungu na watu kutungiana maneno ambayo hayana uhakika. Zama hizi tulikuwa nazo, nyoyo zimekuwa zina tabu, nyoyo zimekuwa zina mengi ya kubeba ndani ya vifua vyetu. Si hikdi ni kubwa sana, chuki, bughdha. Lakini ukimwambia kwa nini unamchukia huyu, hana sababu. Nilisikia watu wakisema mbona fulani anamchukia, naye anaiga. Kwa hiyo katika hali hii najid taqattu al-alaqat baina nas, tunakuta kwamba mafungamano mengi ya watu yanakatika. Ndugu hana mafungamano ya karibu na ndugu yake, kaka amsalimii dada yake. Imefika mpaka watu hata kazini watu wasalimiane, wanakata mafungamano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtu ya chuki aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Wahamala nnas fi qulubihim, na watu wakabeba ndani ya mioyo zao, wakabeba al-ahqad, wakabeba mifundo katika nyoyo zao. Maana hadhihi sharia, pamoja na kwamba sheria hii yetu ya Uislamu imekuja na mambo ambayo ya kuisafisha nyoyo, imekuja na kifutio cha kusafisha nyoyo. Sheria yetu hii ya Uislamu. Uislamu hautaki watu kuchukiana. Uislamu hautaki watu kuwekana mifundo. Mtume akapiga mifano mingi tu ya kuwataka watu washikamane, mpaka akasema kana kwamba ni jengo moja, Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dan, linashikamana baadhi yake kushikamana na sehemu nyingine. Akapiga mfano Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kaljasad wahid, kama vile mfano wa mwili mmoja, kikiumwa udhun, kiungo kikiumwa, basi viungo vingine vyote vinakesha kwa maumivu na kupata homa. Si Waislamu wa zama hizi, ukipata na matatizo ndio mwenzako anafurahi. Ya kukufika mabaya, yeye ndiye huenda ndio akachochea hilo ili yakufike hayo.
Maonyesho hayo. Kwa mawasiliano zaidi piga
Alafu mwisho unaweza kuuliza,
7512.
sasa wewe huyu kafikwa na matatizo, wewe faida gani unaipata?
Biashara kiwanda
Nimkomeshe.
Alijifanya na anajua sana. Leo ndio hayo, kesho ndio yale. Ni lazima tuzichunge nafsi zetu na tuchunge katika mashairi ya watu. Hakika moyo ambao umesalimika, mamluun bimahabbati llahi wa mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ule ambao umejaa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na umejaa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa raghbatu fi taa, ni moyo ambao unapenda taa, ni moyo ambao unapenda kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni moyo ambao unapenda mutabaatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio moyo uliosalimika. Ukiona moyo hautaki kufuata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala wala kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue moyo huu una matatizo, na hauwezi kumfanyia mwenzako hikdi kama wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi. Kama wewe unapenda mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukamsingizia mwenzako mambo mabaya, na huwezi kufanya hivi isipokuwa li moyo lako la ovyo ovyo, li roho lako una roho mbaya. Ndiyo mtu anaweza kuwa na tabia hizi, na ni moyo ambao unajiepusha na taa, unajiingiza katika maasi. Ukizoea kufanya maasi na moyo wako ukazoea hivyo, basi wewe kufanya maovu kwako wewe unaona jambo la kawaida tu. Ndio maana zama hizi kumekuwa na kila ovu ambalo nyumati zilizopita walilifanya maovu yale. Sahibul qulub, sahibul qalbi salim yasiru ala nuri min Allah, yule mwenye moyo mzuri uliosalimika, basi yeye siku zote anakwenda kwa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nuru min Allah. Lakini mwenye moyo mwovu, mwenye moyo ambao sio salim, yeye hutembea na huenda katika misingi na utaratibu aliopangiwa na shetani. Mwenye moyo mzuri siku zote anajiepusha na muharramat, mujtanibu lil muharramat, anajiepusha na mambo ambayo Allah ameyaharamisha, na anajiepusha na mambo ya shubuhati. Ujiepusha na yale mambo ambayo la ba'sa bi, yeye hataki. Huyu ni mtu ambaye ana moyo msafi, moyo uliosalimika. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ana moyo mbaya, moyo wenye maradhi, basi yeye kila ovu lazima alikabili. Mtu mwenye moyo ambaye una maradhi anaweza kuzungumzia jambo ambalo halijui, alisubiri tu apate nabdha ndogo tu aanze kusherehesha. Anaweza akasherehesha kitu ambacho hana uhakika nacho, kana kwamba alikuwepo. Anaweza kusherehesha jambo ambalo amefanya kusikia nukta ndogo tu, lakini akaipanua ile nukta kana kwamba yeye katika mazungumzo hayo yeye alikuwa ndani. Ni mtu mwenye moyo muovu na mtu ambaye anapenda kueneza ufisadi. Hebu iangalie nafsi yako ndugu yangu katika imani, hebu ichunguze nafsi yako, kwani balul insanu ala nafsihi basira. Hebu iangalie nafsi yako. Nafsi yako utakapoiangalia vizuri, Je, huu moyo wangu mimi umesalimika na haya makando kando? Wewe mwenyewe jiangalie, usingoje mtu wa kando akwambie. Iangalie nafsi yako, kisha utapata jibu pale ambapo utakapoichunguza nafsi yako. Na moyo mbaya siku zote yaghlibu alaihi alhawa, mara nyingi unatawaliwa na matamanio ya nafsi. Matamanio ya nafsi, kupenda mambo ya shubha, yanafikia mpaka mtu anakuwa na moyo mwovu, kwani ndani yake yale shubuhati na yale maasi yanazalisha ndani yake mfarakano, mambo ya shubuhati na ufisadi katika ardhi, na kueneza mambo ambayo si mazuri katika jamii. Ndivyo ulivyo moyo mbaya, mpaka inafika wakati mtu unaweza ukasema huyu bwana huyu ana roho mbaya, haogopi kufanya maovu, haogopi kufanya mambo ambayo Allah ameyakataza, haogopi. Ni roho ambayo ni mbaya. Hadithi iliyopokewa na Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akisema, akiuzungumzia moyo, ala wa inna fil jasadi mudgha, eleweni na kutambua katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kipande hiki cha nyama kikitangamaa hiki kikawa ni kizuri, hakina tatizo, kiko salama, basi mwili wote utakuwa hauna tatizo, upo salama. Wa in fasadat, lakini kipande cha nyama hiki kiharibika, kipande cha nyama hiki kimechafuka, kipande cha nyama hiki kimeoza, basi fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utaharibika, utakuwa mwili huu hauna usalama. Ala wa hiya alqalb, asema eleweni na kutambua kipande cha nyama hicho ni moyo. Moyo ukiharibika, moyo ukaharibika, elewa kwamba mwili wako wote umeshachafuka, kwa sababu min alamati al-iman salamatul qalbi, miongoni mwa alama za mtu kuwa ni muumini ya iman, imani yake imetulia, ni mtu yeye kusalimika kwa moyo. Ukiharibika moyo, ujue kwamba wewe mwili wako wote umeharibika. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, anasema Ibn Qayyim rahimahullah akiuzungumzia moyo anasema moyo uliosalimika walladhi salima min kulli shahwa, ni ule moyo ambao umesalimika na kila matamanio. Moyo uliosalimika ni ule ambao umesalimika na kila matamanio. Kuna mtu mwingine kinachotamani moyo wake ndio anataka hicho hicho akifanye, hata kama ni katika mambo ya haramu, lakini yeye hana mipaka, atafuate matamanio yake yanataka nini. Tukhalif amra Allah wa nahyi, matamanio Ta'ala, yale ambayo yanakhalif makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kulli shubha, yanakhalifu kila aina ya shubha, shubha ambayo inaenda kinyume na mafundisho na maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo huo umesalimika kutokana na kuabudu viumbe asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usalimike na shirki. Huo ndio moyo salimu, na ni moyo ambao umesalimika na kufuata hukumu ambazo zinapingana na hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio moyo umesalimika. Ni lazima tuingie katika Uislamu kafatan, sio unaingia mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Akasema tena Ibn Qayyim rahimahullah, alqalbu salim huwa alladhi salima min ashirki walghilli walhiqd. Moyo uliosalimika ni ule moyo ambao umesalimika na ushirikina, umesalimika na mifundo na vinyongo. Muislamu anamwekea mfundo ndugu yake Muislamu, sababu ndogo tu. Anaweza kumwekea mfundo ndugu yake kwa sababu ndogo tu, tafin la thamana la, haina thamani yoyote kitu hicho, lakini anamchukia ndugu yake. Sababu za kuchukia hana, anachukia tu. Wanapishana, huyu anaangalia hadha ya'ridhu huna wa hadha ya'ridhu hunak, huyu anageuka huku, huyu anageuka huku. Akimwona anakuja labda ghafla, akitoa salamu ananyamaza. Anaweza kuitikia salamu kwenye watu wengi, ndio anaitikia salamu, kwa sababu anaogopa kuulizwa kwa nini umtikii huyu. Mfundo, chuki, sababu hana. Na moyo ambao umesalimika ni ule ambao hauna ndani yake alhasad wala ain, hauna hasadi ndani yake wala kijicho. Ndugu akafanya mazuri, iga nawe zuri, ufanye zuri zaidi yake. Unaumizwa na nini? Kama kafanya baya, mpe nasaha, usimfanyie khiana, kwa sababu wewe ni wajibu mtu anayeharibu au anayeharibikiwa au akafanya jambo huenda ajui, anaona sawa tu. Wewe mfuate, umweleze kwa hikima na busara. Unabeba kichwani, unakwenda kuyatupa kwa watu, unayatangaza. Hiyo ni hikdi, ni chuki, ni hasad, ni kijicho. Acha husuda, fanya yale ambayo Allah anaridhia. Moyo wako utaharibika kwa sababu ya husuda wa shuh. Mtu unakuwa na roho la choyo, unakuwa na roho mbaya. Kwa nini unakuwa hivyo? Usiumie. Na ukiona yote hayo ni nini? Ni kiburi kimetawala. Moyo ambao una kiburi, mweleze Muislamu mwenzako, akikataa ni mutakabbir, lakini mweleze kwa hikma na busara. Wa hubu dunia wa riasa, yote na kupenda dunia na kupenda ukubwa tu. Kubwa, upende ukubwa, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio fulani, mimi ndio hivi. La takabbar, huwezi ukafikia ukubwa wa jabali. Kibri ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moyo ambao umesalimika na matatizo, umesalimika na maovu na maasi. Na moyo mzuri ni ule ambao unayafuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasallu ala nabiyikum karim.
Faqad amarakum Allahu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina wa ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.